Kana baadhi ya wachezaji wengine pale wamecheza namba, wameziba nafasi kama unavyoona, kama Dickson Job pale, yule Juma Shabani, baadhi ya wachezaji pale nyuma wamerudi. Kwa hiyo wachezaji wengine wameenda pale wameziba nafasi, lakini wale wachezaji wenye namba zao bado wengine wana adhabu, wengine ndio hivyo kadi za njano, ndio shida iko hapo. Lakini kutokana Yanga ni kikosi kipana, wameweka mchezaji kama anashambulia kaa beki, ndio Yanga unayotaka sisi. Hata Mayele anaweza kaa beki na tunafunga vile vile. Hii ndio Yanga unayotaka sisi. Hii Yanga sio ya kubebwa. Hii Yanga sio ya kubebwa. Yaani kila mtu anacheza beki, yani wafuadi wakija nyuma sawa, mabeki wakaenda mbele sawa. Hii ndio Yanga yani. Yaani hatuna shida, yani hatuna shida kabisa yani.
Yanga hatuna ugomvi, hatupigi watu sisi.
Lile goli lilikuwa ni halali. Lile goli lilikuwa ni halali, sema waamuzi wana mapungufu. Lakini sasa kutokana na mapungufu, Yanga tushasema siku zote sisi tulalamikie marefa. Marefa tunataka wachezeshe fair, kwa sababu kuna watu wanashuka daraja kwa sababu ya refa, sababu inawezekana alibidi apate sare, achukue pointi moja aongeze, anashuka daraja kwa ajili ya marefa. Kwa hiyo marefa sasa tulalamike marefa. Tunawapa elimu marefa wachezeshe fair, timu za chini wapate nafasi, wakishuka daraja washuke kihalali, na anayechukua ubingwa achukue kihalali, sio kwa dhuluma. Lakini sio kama sisi watu wa Yanga tunalalamika marefa. Marefa watende haki, sheria 17 watende haki, sio kusema kwamba wanapea wala hivi na hivi, baba baba baba, mambo ya mchongo hayafai.
Mzee wa Mikito Nunu.